Kuna wakati ambapo kama Mkristo unaweza ukaona ya kwamba ukiangalia kushoto, ukiangalia kulia, mambo hayaendi. Wakati kama huo inakupasa umtafute Mungu. Wakati mwingine unaweza ukafeel uko very very much low, hata spirit ya kuomba unakosa. Lakini nakuomba uzidi kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu ni Mungu ambaye ni mwaminifu, ana mipango mema juu ya maisha yako, ana makusudi mema juu ya maisha yako, na yale ambayo anakupangia ni mambo makubwa. Kwa hivyo shetani anaweza akakuzuia siku ya leo, ama shetani anaweza akakutisha na mapigo madogo. Wakati anakushtua na mapigo madogo, unaona ya kwamba ni kana kwamba Mungu hayuko, ni kana kwamba Mungu amekuacha. Lakini nataka nikuhakikishia kwamba Mungu ni mwaminifu, Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu atakuwapo na Mungu atakuwepo. Kwa hivyo wakati ambapo unamtegemea yeye, atasimama na wewe katika kila jambo. Hautaaibika, hautaanguka kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Wakati ambapo unamtegemea yeye peke yake, tuache kutegemea akili yetu, tuache kutegemea mawazo yetu, tumtegemee Mungu tu, tuliite jina lake. Katika jina lake kuna usalama, katika jina la Mungu kuna uzima, katika jina la Mungu kuna ushindi, katika jina la Mungu kuna mamlaka, katika jina la Mungu kuna ufanisi. Kwa hivyo nitakuomba tuzidi kutegemea jina la Mungu, tuite jina la Mungu kila wakati. Wakati ambapo unapata time, kama you are supposed to create that time ya kumtafuta Mungu na kutembea katika njia zake, kwa sababu yeye akigovern miguu yako, akigovern nyayo zako, atakuelekeza katika njia ambazo zinastahili. Atakupatia huruma zake zitatembea pamoja nawe, rehema zake zitakuwa pamoja nawe, na utaona ukifanikiwa hata kwa yale mambo ambayo wewe mwenyewe haungeweza kuyakamilisha kama mwanadamu peke yako.